Kwa Mwingereza, sisi tumnyoe masharubu, yeye kajifanya kijogo. Tanganyika nguvu zake sasa zimekwisha. Basi ikawa hivyo mpaka wakajua watu, wakija tunaimba. Sasa kumbe mtemi wa pale alikuwa pendi, na ndio alikuwa na haki, si mtemi. Akaona kero. Sasa siku moja nadhani alitoa taarifa labda kwa DC. Siku moja niko pale naimbisha Youth League pale kwenye ofisi ya TANU jioni, naimbisha nyimbo, nikaona kama giza mgongoni. Nafanya naona mzungu amesimama. Kumbe DC. Mimi najidai simu na kakoroboi tunaibisha naimbisha, nilipomaliza akarudi. Mimi huyo nikarudi Mwingereza, sisi tumnyoe masharubu, yeye kajifanya kijogo. Tanganyika nguvu zake sasa zimekwisha. Nikafundishwa kajua. Wakaniambia sasa usijionyeshe, maana utafukuzwa kazi. Sasa tumekaa pale tuhudhuria vikao. Baada ya muda wakanichagua niwe League kutoka Tabora, marehemu Kasela Bantu na marehemu Saidi Maswanya wakaja wametoka Tabora wakaja Usevya kuhutubia TANU, wakamwaga sera za TANU tubia.
Wanatokea Tabora wale.
Mimi nikavutika, nikamwambia hata wanataka kuingia TANU. Wakasema lakini watumishi hawaruhusiwi chairman. Maana nilikuwa na upepeta kidogo. Basi nikakubali. Ikawa kila Jumamosi naenda vijijini kuhutubia kasifu Mwingereza na nini, nafundisha na nikapiga kampeni mpaka tukasusa duka lake, hakuna kununua kwake. Alinyoka bwana, mpaka ainua mikono juu, akajiunga na TANU huyo Muhindi, akawa anasema kweli. Sasa Youth League yangu katika wilaya ya Mpanda ilionekana ndio nzuri sana. Ilipofika hata kipindi hiki cha mkutano uliofanyika hapa Tabora wa kura tatu, wilaya ya Mpanda ndio ilionekana kuwa na Youth League nzuri ambapo ni ya kwangu. Sasa taileta Tabora na mimi kiongozi wake ni mtumishi, niko kwa siri. Kwa hiyo Youth League haikuwakilishwa huko. Sasa tumeenda hivyo, kaendelea na kazi yangu. Sasa wanatafuta mjumbe wa kamati kuu
Mkoa wa Rukwa.
wa Rukwa. Wakaniambia kachukua, niambia mimi sichukui bwana, mimi nashughulika. Kwanza nimeshaambiwa na daktari next year nakwenda system medical officer course. Basi nikaona. Sasa siku moja natembea pale Mpanda mjini. Marehemu Philip Mbogo, kama ulikuwa unamsikia, alikuwa na duka pale, ni rafiki yangu. Sasa bwana, mbona uchukui fomu ya ukamati? Nikamwambia hapana bwana, mimi nashughulika na mambo yangu ya uganga, siwezi bwana. Maana yake mambo ya siasa imeshakuwa mara mbili. Mwaka 70 walinifuata wenyewe Musoma Mpanda, watu wa Mpanda. Wakasema tumetumwa na TANU ukagombea ubunge. Nikaja nakuta mwenzangu Baruti ndo wakati walikuwa ndio katibu mkuu wa vijana, amesamba wilaya nzima ndo akapita. Nikaacha, niambia mimi sio kipuzi. Hapana bwana. Sasa kidogo sema bwana, nimesahau kitu nyumbani, hebu nisimamie dukani hapa. Kumbe nakimbia ofisini. Marehemu Philip Mbogo kaleta bwana fomu yako hii. Nikachukua. Nikaja.
Wakati huo wajumbe wa kamati kuu wanapatikana kila mkoa.
Kila mkoa mjumbe huyu mmoja anachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa Tanzania, Tanzania nzima ndio wanakuchagua.
Wakati huo bado wa taifa. Wakati huo bado ni TANU.
Mitano.
Ndio.
Basi nikaenda nikajaza. Sasa naifikishaje Sumbawanga? Bahati nzuri yule mzungu asema nakwenda Sumbawanga, nikasema na mimi kwa hiyo wanamuogopa bwana, mimi nina shida na mkuu wa mkoa, naomba lift pia twende mpaka Sumbawanga. Nikafika pale asubuhi, nikapeleka fomu yangu kwa mkuu wa mkoa,
Ambaye ndio anakuwa katibu wa mkoa.
katibu wa mkoa Michael Baruti, nikajaza, basi nikarudi. Tumefanyia kampeni kufa na kupona ni Mwalimu Victor Sadala
Wajumbe wa kutoka.
wa kutoka Rukwa, ndio wanamfanyia kampeni. Nimekwenda, tumefika pale Dar es Salaam, tunapokelewa sisi wa kutoka Rukwa na baadhi tukapelekwa Kivukoni College baadhi, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Wanaenda wanagawa vyumba wawili wawili, mimi niko nyuma, nikabaki peke yangu. Ya basi bwana, kaa chumba hiki utani, akija mwingine utaleta. Ambia asante, nikakaa huko. Sasa nikashukuru Mungu kuwa peke yangu, nilikuwa na vikioo vikubwa. Sasa jioni nafanya mazoezi kama natoa.
Gestures kwenye kioo. Na bahati nilikuwa nimeshachukua correspondence course ya effective speech, public speaking and mental training. Kwa hiyo namna ya kuongea.
Public speech and mental.
Mental training. Effective speech, public speaking and mental training. Ni course nilichukua. Basi inafundisha namna ya kuongea katika occasions mbalimbali. Sasa naongea pale feri, nifanya basi. Kampeni zinazidi kwenda huko. Sasa wanakuwa wanamfanya kampeni, Mungu alivyo, Mungu ni mwema sana. Basi kilichopangwa na Mungu kimepangwa. Walikuwa wanamfanyia kampeni huyu, baadaye wenyewe wakagongana. Nasema mnajua ingawa tunamfanyia kampeni, mnaona njiani alikuwa anatusema vibaya vibaya, wao kwa wao, wa kutoka huko huko. Wasema kama ni hivyo basi tuache, bora tumfanyie kampeni Mwalimu Leo Kamsini. Walikuwa walimu wakati. Sasa wajumbe wakaanza kuambiwa tena, Leo Kamsini, nyinyi Rukwa mbona hamna msimamo? Mlituambia Victor Sadala. Leo Kamsini, basi tutawaona tu wenyewe wagombea hapo. Basi sasa siku ya siku yule mke wangu niliyekuwa naye wakawaambia, wewe huyu mume wako mbona hatumuoni huku? Naye alikuwa mjumbe. Ambia yuko Kibukoni. Siku moja aje huku. Siku ya mwisho nikaenda huko. Ndio huyu, ndio huyu. Ndio basi. Siku ya siku ikafika. Mwalimu Sadala yeye alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu, na Raymond alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu kutoka huko. Kwa hiyo kule alikuwa ni mjumbe anaingia kwenye mkutano mkuu wa taifa. Mimi na Mwalimu Leo Kamsini hatukuwa wajumbe. Basi akaitwa Sadala, kaenda akajieleza, maswali wanaulizwa wanajibu kidogo. Akaitwa Raymond Mbogo, alikuwa executive officer, yeye ni Mgogo, jina tu la Mbogo la huko ni Mgogo. Akaenda akajieleza maswali kidogo, nikaitwa mimi. Nikaenda akaanza kujieleza, mimi ndio tano mwaka fulani, nikajieleza, alafu nilikuwa mimi ndio mwalimu wa mgambo, nilikuwa katibu wa wilaya ndogo, nikaeleza yote. Ikanisaidia. Maswali nikainua kidole, ambia wewe unashiriki vipi juu ya kisomo chenye manufaa? Nikaambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza, nikawaeleza mimi ni bwana mganga. Kabla ya kutibu wagonjwa nafundisha mtu ni afya. Mwalimu akasema swali zuri na jibu sahihi, teremka. Watu wakashangaa, maana ilikuwa maswali matatu, anaambia teremka, nikateremka. Nafika pale picha, wewe bwana, wewe ni mjumbe? Ambia mpaka mwalimu anakufanyia kampeni. Ambia nifanyia kampeni. Swali moja tu amekuteremsha kweli. Akaenda mwenzangu mwalimu Kamsini, akafika anajieleza, oh, mimi nilikuwa ndio na washauri wakina mama wa UWT. Lingine lijumbe linafuta, ngoja tukamuulize alikuwa anafanya nini na wake zetu? Jamani, mambo haya. Sasa wakaanza kusema, sasa akasema shamisha zoea, akasema nyamazeni kwanza. Sasa unaona, acha tunyamaze. Hata alipokuja Mzee Mwinyi, kipindi cha Mzee Mwinyi, na alipenda sana hilo, na alitoa agizo lingefuatwa la Mzee Mwinyi, vijiji vya ujamaa vilikuwa vizuri sana, lakini sasa vikageuka kama miji. Mwinyi alisema hivi, kama tunataka kweli ujamaa uende vizuri, mfano unampa eka moja nyuma eka 10, eka moja nyuma eka 10, alafu mstari unaanza tena. Kwa hiyo huyu ni mkulima analima hapo hapo, ambia, lakini sasa imekawa ni miji tu, mnakwenda mnalima maili na maili.
Wewe ulichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa vipindi vingapi?
Basi aha, mimi mwaka 74 nikachaguliwa kwa mjumbe wa kamati.
4. Kwa miaka mingapi mlikuwa mnachaguliwa? Kila baada ya miaka mingapi?
Kila baada ya miaka
5. Kwa hiyo 79.
hiyo sasa ile ikawa nyingine. CCM ikazaliwa 77, ikabidi tuanze upya.
Ndio. Sawa.
77. Sasa wale ambao tulikuwa tuna nani, kwanza hiyo 77 imekuja, tulishaunda na idara za chama.
Idara za chama.
Mwaka 75 mwalimu akasema tutaunda idara, akasema itakuwa ulinzi na usalama.
Idara ya kwanza.
Ambia mwenyekiti ni mimi mwenyewe Mwalimu Nyerere. Sema ndio mimi mwenyekiti. Halafu maelekezo ya taifa mwenyekiti Kawawa. Idara ya uchumi mwenyekiti alimchagua Reverend Thomas Musa wa kutoka Singida. Idara ya mipango, Bashekh Mikdadi ni marehemu, naye ni wote marehemu, alikuwa ni hakimu. Bashekh Mikdadi. Idara ya tukahamia Dodoma mwaka 70 wa kamati kuu, tupambane na wewe. Naambia sawa tu.
Wakati huo Mzindakaya akiwa nani?
Ni mbunge, naibu waziri na ni mwenyekiti wa SIDO.
Sawa.
Nikamwambia sasa wewe ni naibu waziri, mbunge, isije ukawa kachaguliwa kutukakosa waziri. Ambia hapana. Halafu wewe mwenyekiti, anamwambia Korongo, wewe Hassan Korongo, tulikuwa tumemchagua Mfupe aje kugombea, lakini bado kijana, utapambana na huyu mwenyekiti Mkoswe. Mkoswe huyu alikuwa DC, utapambana na Mkoswe. Nikasema sawa tu, karibuni. Basi sasa tukarudi, jaza fomu. Sasa ikawa kumbe ili waweze wakamlaghai aliyekuwa mke wangu mpaka wakamteka nyara, akanigeuka.
Mke wako
Mke wangu jamani, wako ni mtu wa Musoma ambaye tulijenga naye mji huu.
hapa Kanyenye.
Hii
Yaani wakaingia wakafanya unani?
juu chini, akanigeuka kabisa, akawa upande wao kabisa.
Yaani akakusaliti mume wake. Naye alikuwa anajihusisha na mambo ya
Yeye alikuwa naye alikuwa upande wa UWT, alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa.
UWT. Alikuwa wa kamati ya utekelezaji ya mkoa. Alikuwa anaitwa nani?
Victoria Zakaria aliyejenga.
Victoria Zakaria.
Sasa watu wa Musoma, wewe huyu sisi bandia, fanya kama wakina mama walivyokasirika. Maana toka jina la Mzindakaya na mimi ndio tunapambana. Wakina wasa, mbona ametuaibisha huyu? Basi kwenda siku ya kujieleza, akaanza Mzindakaya. Akaitwa Mzindakaya. Kaenda, watu wasema huyo kwa jukwaa huyo, naambia jukwaa kila mtu na jukwaa jamani, tufanye kama utani utani. Kaenda kajieleza. Maswali, wakina mikono hivi. Maswali. Mama mmoja kutoka, nakumbuka kutoka Ruvuma.
Ruvuma.
Ni mjumbe. Akasema, mheshimiwa, wewe ni mbunge na naibu waziri wa viwanda na ni mwenyekiti wa SIDO. Unakuja tena kugombea kwa nini? Mbona unawakilisha tu? Oh, mimi nimeona bora nirudi kwenye chama changu. Nikamwambia la pili hapo ulioka nani? Sikuweko na chama? Akajikanyaga kanyaga. Kaambia basi mwingine swali lingine. Mama mmoja akatoa swali. Anambia mheshimiwa, ulikuja kwa jamani. Mimi nisema tu kidogo, mheshimiwa mwenyekiti na ndugu wajumbe, kama mnavyojua tumeanzisha chama kipya cha Chama cha Mapinduzi na juzi juzi tulikuwa na TANU. Sasa mimi ni mjumbe kwenye TANU, tulikuwa tumefanya mambo fulani katika mipangilio ya maendeleo yetu ya chama na nchi yetu. Sasa kwa kuwa chama hiki kimeanzishwa na bado tunaendelea na shughuli zetu kule, nimeona leo niwaombe ruksa tena mniruhusu ili tukaendelea na mambo tuliyoanzisha. Naomba kura zenu.
Swala
Maswali. Bwana mmoja kainua kidole. Kaambia, we bwana, tumesoma ni bwana mganga. Alafu kwanza waganga ni wachache, alafu nakwenda huko mambo ya siasa na nini. Sasa inakuwaje? Mbona unapunguza watumishi? La kwanza. La pili, mliketi kikao kwenye TANU kamati kuu mkajadili kwamba waganga mngewafikiria mishahara. Imefikia wapi? Mwalimu akasema
wakati huo wajumbe wa kamati kuu bado mnachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa.
wa taifa
Kwa hiyo hapo mko Dodoma, mko Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Diamond Jubilee Hall.
Diamond Jubilee.
Sasa tueleweje? Nikamwambia kwanza nianze na swali la pili la kumjibu daktari mwenzangu. Nikasema mwenyekiti, unisaidie. Wapi tuliketi tukajadili mshahara wa madaktari? Nikamwambia udaktari ni wito. Hata tungechukua mshahara wa wajumbe wote hapa tukampa daktari, haitatosha kwa kazi yake. Mtu anayekazana kuokoa maisha ya mtu ni wito. Hatujaketi popote. La pili, umeniuliza kweli sisi waganga ni wachache? Ndio, nakubali. Mimi pamoja na kuwa nimeingia huku, nashukuru Mungu naua ndege wawili kwa jiwe hili. Wakati napoeleza mambo ya siasa, naeleza na mambo ya afya. Nikanyamaza kunyamaza. Mwana Musa teremka, nikateremka. Nikawe karatasi. Zilipopigwa kura, kesho yake ndio majibu. Nazikumbuka kura mpaka leo. Rukwa, Watu wakacheka. Krisanti Maji ya Tanga Mzindakaya kura 444. Remigius Daniel Kaponda Karubu kura 1020. Akani hongera ndugu yangu, asante. Basi sasa kachaguliwa tumemaliza basi. Basi siku moja tuko kwenye halmashauri kuu, tulifanyia pale ndani pale kwenye nani taasisi ya fedha pale.
IMF.
Tumefanyia pale, nisomea faili langu nakaa kidogo, unaitwa na wajumbe wa kamati kuu kule ndani, umefanya nini tena? Kaendelea mpaka uchaguzi unaingia wa 95, huyu Mkapa huyu anatangazwa na wabunge. Sasa aliyekuwa katibu wa mkoa wa pale Dodoma akaenda kugombea ubunge Mpwapwa. Basi ikabaki ndio akamata nafasi. Wakati huo marehemu Nnauye ndio naibu katibu mkuu, kaniandikia barua kamata nafasi ya mkoa wa Dodoma. Basi ndio tulikuwa tunamtembeza nani Benjamin Mkapa. Basi tumeendesha mpaka kwa kweli nashukuru mwaka ule Dodoma haikupoteza hata kiti kimoja,
Katika majimbo yote
yote mpaka na madiwani wote CCM. Sasa yuko nani Mhindi moja pale alikuwa anawatania, na CCM bwana wajanja. Kwa sababu mimi pale Dodoma nilikuwa nimejenga pale uwanja wa Kablok kabisa, chumba na sebule, nilikuwa nikitoka ofisini kazini na kwenda kuuza dawa za jadi. Niliambiwa zahanati ya dawa za jadi. Basi na watibu, nilikuwa na magonjwa ambayo natibu kwa uhakika: malaria, kisukari, asma, vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali. Nilikuwa natibu kwa uhakika kabisa.
kwa 100%.
Kabisa, na nilikuwa na watibu wengi sana. Mpaka wengi. Mpaka bwana mkubwa moja mtoto wake alikuwa na asma, nilimtibu. Hata mzee marehemu mzee Kawawa, mtoto wake alikuwa nani China. Nilikuwa nampa. Sasa siku ya siku pale niko ofisini mpaka nishtuka. Siku moja anakuja mzee Kawawa ndo ni katibu, wakati ni katibu. Twende ofisini. Nikosa ni mbio. Nafika naka. Naambia usiogope. Nimekuita mtoto wangu, sasa kifua chako kizuri. Naambia mtoto wako gani? Ulikuwa mtaji mama Kawawa dawa za pumu. Naambia ndio mzee. Safi sana. Narudi. Zikapigwa kura. Kwanza unarudi unakaa kabla ya kutoka nje. Unarudi unakaa. Kila mara nilipokuja anaambia wewe karibu na bahati gani? Bahati gani? Mwalimu anakufanyia kampeni, kaambia kampeni. Mbona wengine hawaulizi? Wewe alipotaja jina mpaka wewe ndio Karubu eh? Kaambia mama, kwani kwangu anakujua na yeye kulivyo na migogoro. Unajua jina. Basi kidogo haya wajumbe mlio nani mliosema tokeni nje kidogo tuwazungumze zungumze, tukatoka nje baada njoni tukarudi kura kagawika. Tunangoja majibu. Maana wengi wanahitaji sasa majibu. Fulani kura kadhaa kidogo nikaona na mimi nimepita. Mjumbe wa kamati kuu.
Kwa hiyo wewe ni mjumbe wa kamati kuu wa tano, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya kwanza ya CCM.
Na mjumbe wa kamati kuu wa na mwaka 77.
Mwaka gani huo? 77.
Ndio inazaliwa.
Wakati CCM inazaliwa, wewe ni mjumbe wa kamati kuu wa kwanza,
Ndio Basi tumekwenda hivyo mpaka mizunguko yote, mpaka vyama vingi vinakuja kuanzishwa. Basi vilipoanzishwa vyama vingi, katika wajumbe wa katika makatibu wa mikoa wa kwanza wa CCM na mimi nikawa
katibu wa kwanza wa mkoa.
mkoa wa CCM. Ndio nikapangwa mkoa wa Tanga.
Sawa.
Nikaenda Tanga kule mwaka 92. Si ndio tumeanza?
Ndio 92.
92 ndio nikawa katibu wa mkoa wa Tanga. Nimekwenda kule nimefanya kazi. Baada ya muda na Profesa Mbilizi naye alikuwa aliteuliwa kuwa katibu wa mkoa wa Kagera. Baadaye Profesa Mbilizi akateuliwa kuwa naibu waziri wa maji.
Waziri.
Wakati ule waziri wa maji alikuwa nadhani Kikwete.
Akawa yeye naibu wake. Sasa Kagera ikabaki pengo, Haina katibu wa mkoa.
Haina katibu.
Sasa siku ya siku mimi nazunguka pale, ananiita Kolimba, marehemu Kolimba, katibu njoo.
CCM, CCM.